Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na Harmonize Konde Boy, ambapo hiki ni kitu ambacho kimetokea hivi karibuni na ni kitu ambacho kimeshtua watu wengi sana, hususan watu ambao walikuwa wanamfuatilia au wanamfuatilia Harmonize pamoja na mambo ambayo anayafanya kuanzia relationship, kazi na vitu vingine binafsi vya Harmonize. So hii bwana inahusiana na mahusiano yaliyopita ya Harmonize Konde Boy. Kama unakumbuka vizuri, kuna siku aliweka kipindi ana promote ngoma yake yeye ya Kama pamoja na Angela, alishawahi kuweka Insta story pale juu katika ukurasa wake wa Instagram kwamba ana mpango wa kurudiana na moja kati ya maex wake, yani wale watu ambao walikuwa nao katika mahusiano hapo zamani. Hiyo ni baada ya hili fukuto na sekeseke na ndombolo ambayo imetokea kati yake yeye na mpenzi wake aliyekuwa naye hivi karibuni, namzungumzia Kajala Masanja. So Harmonize akadai kwamba baada ya kutoa tu ile ngoma akasema kwamba ana mpango wa kurudiana, kuingia tena katika mahusiano kwa sababu maisha ya kuwa single yamemshinda. Hivyo basi ana mpango wa kurudi tena katika mahusiano, lakini safari hii anataka kurudi katika mahusiano na mmoja kati ya watu ambao ameshawahi kuwepo na mahusiano nao hapo mwanzoni. Na tunafahamu kabisa kwamba Harmonize amekuwa katika mahusiano officially na wanawake wawili tu, ambapo mmoja wapo alikuwa ni Jacqueline Wolper na mwingine ni Muitaliano ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Sarah Michelotti. Na yeye mwenyewe kwa mujibu wake yeye Harmonize alidai kwamba anataka arudiane na mmoja wapo, akauliza kwamba nirudiane na Mchaga akiwa anamaanisha Jacqueline Wolper, au arudi Italy, anamaanisha kwamba Sarah Michelotti yule mwanadada wa kizungu tajiri. So baada ya hayo yote kutokea ni kwamba hatukusikia tena Harmonize akizungumzia swala hilo, labda ndo alikuwa yuko katika process. Lakini ghafla tu ni kwamba siku ya leo kuna picha ambazo zimesambaa zikiwa zinamuonyesha yule mwanadada, namzungumzia mwanadada wa Kiitaliano ambaye ni mzungu fulani hivi classic amazing, ambaye bwana alikuwa katika mahusiano na Harmonize na mahusiano yao yalikuwa bomba sana, kwa sababu mambo ya Harmonize yalikuwa yanaenda vizuri sana, kwa sababu mpunga ulikuwepo to the maximum, na pia vile vile walifikia hatua mpaka ya kufunga ndoa. Lakini ghafla tu akaachana na then tukasikia kwamba ana date na Kajala na mambo ndio yakawa moto pia, and then wakaja tena kuachana kama hivi tulivyowaleteni update kuhusiana na hilo issue ya Paula, Harmonize, Rayvanny pamoja na Kajala. So baada ya Harmonize kwamba kutangaza anataka kurudiana na Sarah siku ya jana, kuna picha zilianza kusambaa, ambapo picha hizi sasa zimeshangaza watu wengi sana, ambapo picha zinamuonyesha Sarah Michelotti akiwa amelaliwa kifuani na mzungu fulani hivi, ana maeleni mnyamwezi mmoja hivi wa kizungu. Kwa hiyo sasa watu wakaanza kuhisi kabisa kwamba moja kwa moja kuna uwezekano kwamba Sarah yuko tayari katika mahusiano. Sasa haijajulikana kwamba ni kweli yuko katika mahusiano au anafanya hivi kwa ajili ya kumchoma roho Harmonize, kwa sababu Harmonize ameshafanya hivyo sana kwa Sarah, kwa sababu ukitazama ilikuwa inaonekana kabisa kwamba Sarah alikuwa haja move on kwa Harmonize, kwa sababu walikuwa wapo kwenye ndoa na walikuwa wanafanya mchakato wa kupeana taraka kati yao, na wanasheria walikuwa wanasimamia hilo swala, yani wanasheria wa Sarah Michelotti walikuwa wanalifanyia kazi au wanalifuatilia hilo swala la kupeana taraka kati ya Harmonize pamoja na Sarah. Sasa kwa kipindi hicho chote tumemwona Sarah bado anajiita Sarah underscore TZ kama vile Harmonize anavyojiita Harmonize underscore TZ, na pia ukipita katika highlights za Instagram za Sarah bado utakutana na picha nyingi tu za Harmonize pamoja na Sarah wakiwa maeneo tofauti tofauti kama vile mbuga za wanyama, na pia vile vile picha za harusi ya Sarah na Harmonize bado zipo katika kurasa ya Instagram ya Sarah. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wanahisi kabisa kwamba Sarah bado haja move on kutoka kwa Harmonize, na kulikuwa kuna issue nyingi sana zinaendelea kati yao, na ni kitu ambacho kilikuwa kinashangaza watu wengi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kilikuwa kina watu walikuwa wanahisi kwamba bado Sarah anampenda Harmonize, lakini hiki alichokifanya siku ya jana kimeshangaza watu baada ya kuonekana kwamba Sarah tayari ana mpenzi mwingine sasa hivi na yuko katika mahusiano, kwa sababu huyu jamaa the way walivyopiga hizi picha na nini, basi inaonyesha kabisa kwamba wana mahusiano ya kimapenzi. So baada ya picha hizi kusambaa ni kwamba Kari akaposti hiyo picha na pia vile vile akaandika kwamba new baby wa Sarah, Sarah kaamua kumove on. Harmonize, si tuna mpango wa kurudi kwa mzungu wetu, imekuwaje tena? Ameuliza hivyo kwa sababu obviously kama alivyokuelezea kwamba Harmonize alikuwa na mpango wa kurudiana na mmoja kati ya maex wake, lakini watu wengi sana walikuwa wana suggest kwamba Harmonize arudiane na Sarah kwa sababu upande wa Jacqueline Wolper, tayari Wolper alikuwa ameshamfanyia Ameshamfanyia Harmonize vituko vingi sana, lakini kwa upande wa Sara, maskini ya Mungu, alikuwa hakuna chochote kile kibaya ambacho alimfanyia Harmonize, bali tu ni kwamba Harmonize yeye mwenyewe aliamua amwache Sara na amove on kwa Kajala. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wana suggest kwamba arudi pale, ukizingatia kwamba alikuwa binti ana mapenzi sana na Harmonize, na pia vile vile alikuwa yuko vizuri kiuchumi, financially, mambo ya mpunga, mane, mtonyo. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Sasa Sara kufanya hivi kidogo imeshangaza watu wengi. Watu wanajiuliza kwamba nini tena kimetokea. So kila mtu amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na swala hilo. Ambapo mmoja kati ya watu ambao wameweka maoni yao ni pamoja na Baba Levo, yule jamaa wa WCB. Akaja akaandika hapa, mwenyewe anajiita Chawa Pro Max, Chawa Pro Max. Amekuja akaandika kwamba we demu mwehu sana Kari, ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Princess ameandika kwamba kwani yeye ni mjinga, akamlie huyo limbukeni, amkalie huyo limbukeni, afu akacheka sana, kisha akaandika kwamba mwache aende na saizi yake, sio huyu mfupi kama Kimba, ameandika hivyo. Huyu hapa mwingine anaitwa Hamza Madai 69 amesema kwamba ila jamani Sara ni mbaya ka. Huyu hapa Mr. Misifa 1 amesema kwamba mdomo sasa utasema anatunyali, ameandika hivyo. Huyu hapa anaitwa Neema Vani amesema kwamba ila dada ana sura nzito jamani, huyu angekuwa hana hela angekufa na upwiru. Huyu hapa anaitwa Dedi Nasi amesema kwamba Kari, hilo halina shida, tufanye mpango tupate jina la huyo bebi wake tumroge, mwache tu, waache tu yaishe. Wabongo wanasema wanataka wapate jina la huyo bebi mpya kabisa wa Sara, wampige tunguli, wampige juju, wampige manyanga kidogo, akae pembeni, Harmonize arudi. Huyu hapa mwingine anaitwa Nadia amesema kwamba bwana, bora amchane tu, bora amchane aachane na uchafu. Huyu hapa mwingine anaitwa Am Official Mimi amesema kwamba huyu atakuwa ni kibamia kabisa, sio bure. Huyu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anaitwa Aline Siapa amesema kwamba mubaki uko na vidudu vyenu kama ameishia hapo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa City Michambo amesema kwamba Hamo hawezi rudi kwa pua moja. Mtu mwingine huyu hapa anaitwa Kajala Kennedy amesema kwamba bwana atarudi tu, wewe unadhani atarudi tu kwa Harmonize lazima. Huyu hapa mwingine anaitwa Chi Prince amesema kwamba Demu Sara, bongo hauna chako, tunakuwa follow tukisubiri tu upate bwana mwingine. Tulikuwa tunasubiri tu upate bwana mwingine. Anaitwa Jojo Lishaz _14 amesema kwamba hatujali wala nini. Kila mtu kwa hiyo amekuja kuweka maoni yake. So kuna mwingine hapa amesema kwamba lazima arudi kwa bilinganya ya Harmonize na vitu vingine kama hivyo. So kila mtu amekuja kuweka maoni yake baada ya kuonekana kwamba Sara amepata mchumba mwingine, na yeye mwenyewe ameposti picha hiyo na picha zimesambaa sana katika mitandao ya kijamii. So tutamfuatilia huyu jamaa na tutakuletea details zaidi na tutaangalia nini ambacho Harmonize atafanya, kwa sababu tunamjua kabisa Harmonize ni mtu wa matukio sana to the maximum, hawezi akaacha vitu kama hivi vislide. So weka maoni yako katika comment section, tutakuja kusoma, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.